Muda wote kutoka hivi sasa tarajia kuipokea best collaboration kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni msanii anasimamiwa na uongozi wa record label ya King Music. Hapa namzungumzia Abdu Kiba kwenye collaboration ambayo itaweza kumkutanisha pamoja na MBOSSO ambaye ni moja kati ya miongoni mwa wasanii wanaosimamiwa na record label ya WCB. Na kwa siku hii ya leo, kama umebahatika kupita kwenye ukurasa wa Instagram official kabisa wa Abdu Kiba, utakutana na hii video ambayo ameweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha yupo pamoja na MBOSSO wakiwa wanaelekea kwenye studio za King Music. Lakini pia video inaonyesha hadi ambapo wamefika studio na huku akifanya maandalizi ya kuweza kuandaa kazi yao ya pamoja kati ya Abdu Kiba pamoja na MBOSSO. Na kwenye hii post Abdu Kiba amekuja kuweka caption fupi tu ambayo inasomeka "Good time new project", na hiyo ndo caption ambayo amekuja kuiweka hapa akisindikiza na hii video ambayo kimeonyesha yupo kwenye maandalizi ya kufanya kazi ya pamoja pamoja na MBOSSO. Na kuna comment nyingi sana ambazo zimekuja kuwekwa hapa na wengi wakifurahishwa na kitendo cha Abdu Kiba kuweza kumvuta MBOSSO na kufanya naye kazi ya pamoja. Nitakuja kukusomea hizo comment angalau kwa chache upate kufahamu jinsi ambavyo mashabiki wamereact na jinsi ambavyo wengi wamefurahishwa kuona Abdu Kiba pamoja na MBOSSO wanatengeneza hii kazi ya pamoja. Lakini pia ukitazama hii video kwa makini inaweza ikakupa majibu mengi sana na inaweza ikakuletea taswira mpya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Na kama ambavyo unafahamu, kumekuwa na uhasimu mkubwa kati ya wasanii ambao wapo kwenye record label ya King Music pamoja na wasanii ambao wapo kwenye label ya WCB. Kwa kipindi cha miaka nyuma ilikuwa ni ngumu sana labda kumwona msanii ambaye yupo kwenye record label ya WCB akiimba au akisifia kazi ambazo zimeimbwa na msanii kutokea King Music. Lakini mambo yanakuwa yanabadilika na maisha yanazidi kusogea zaidi, na watu kila siku wanatamani kuweza kuona mambo mapya ndio ambayo yanakuwa yanaibuka, na sio kila siku ni yale yale ambayo yanakuwa yanazungumziwa. Sasa kwa hapa ambapo tumefikia ni kwamba ni good moment, ni good time pia kuona kwamba ule uhasimu ambao upo kwa muda mrefu wa kuwekeana vikwazo wasanii kuto kufanya kazi kwa pamoja kwa sababu wapo kwenye lebo ambazo labda zimekuwa na upinzani mkubwa, tunasema kwamba hicho kitu kimeweza kufikia tamati. Na yote ni baada ya kuweza kuiona hii video ambayo ikimuonyesha msanii wa King Music pamoja na msanii wa WCB wakiingia studio na kuweza kufanya kazi. Na hii ni tafsiri halisi kwamba bosi wa Abdu Kiba na bosi wa MBOSSO kwamba wameridhiana kwamba wafanye kazi kwa pamoja kupitia wasanii wao. Lakini good moment ni kwamba tusubiri kazi ya pamoja ambayo imeweza kumkutanisha Abdu Kiba pamoja na MBOSSO. Hata mimi binafsi pia nina hamu sana kuweza kuisikiliza na natamani kuweza kuona kwamba humo ndani Abdu Kiba amefanyaje, lakini pia MBOSSO naye pia amefanyaje. Nimekwambia kwamba nitapitia comment angalau kwa uchache upate ile reaction ya mashabiki jinsi ambavyo wameweza kuipokea hii collaboration ambayo imekutanisha kati ya Abdu Kiba pamoja na MBOSSO. Kwenye comment huyu hapa anaitwa Lisa amekuja kuandika na kucomment, Abdu Kiba na MBOSSO ni marafiki wa muda mrefu, tukumbuke kwamba wameshare hadi mademo, kwa hiyo sishangai kabisa kuona wameshirikiana kwenye nyimbo, maana wameshashirikiana kwenye vitu vizito na vigumu kuliko hata hiyo nyimbo. Huyu mwingine amekuja kuandika na kucomment, alafu mtuambie Kiba pamoja na Diamond yayo inatoka lini? Amemalizia kuweka question mark, na ni wazi kwamba labda anatamani pia naye kuona siku moja inatokea collaboration kati ya Alikiba pamoja na Diamond. Huyu mwingine ameandika, yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Nitapenda siku ya ngoma ikiwa inatoka, alafu Diamond pamoja na Alikiba wanaifanyia promotion, itakuwa ni tamu sana kwa kweli. Na hizo ni baadhi ya comment tu ambazo nimeweza kuzipitia hapa, lakini zipo comment nyingi sana ambazo zimekuja kuwekwa na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava wakifurahia hii moment ambayo ikimuonyesha Abdu Kiba pamoja na MBOSSO wakifanya kazi ya pamoja.